Akamaliza muda, muda ukaenda, akatafakari ndani mwake, akasema hapana, nastahili nifanye kitu. Bwana asifiwe sana. Nastahili nifanye kitu, na hiki kitu ili nisiwe mtu yule ambaye anayepeleka. Bwana asifiwe sana, ambaye anayesindikiza, bali niwe a part of that what is happening. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa kila kitu ambacho kinachoendelea katikati ya ile kanisa, akawa na moyo, akawa mtu ambaye anahitaji kufanya nini? Kutumika. Akaenda siku moja akasema, sasa mimi nitataka kufanya nini? Nataka nimpokee Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Amekuwa akikuja, Bwana asifiwe sana, lakini bado hajampokea Yesu. Akasema upande wangu nitafanya nini? Jambo la kwanza nastahili nimpokee Yesu. Nimpokee nani? Yesu. Na wakati ule akasimama akampokea Yesu Kristo. Baada ya kumpokea Yesu Kristo, wakakaa pamoja, wakaanza safari. Sasa safari, hebu nifungulie Romans. Romans chapter 10. Romans chapter 10. Romans chapter 10. Romans chapter 10 verse 9 to 10.
Biblia inasema Warumi 10:9.
Yes.
Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
Amen. Bwana asifiwe sana. Akajua ya kwamba jambo lile ambalo anafaa afanye la kwanza